Najitahidi kushawishi viongozi wenzangu
Mhm.
na sana tu, na nimejaribu kumpelekea mwenyekiti mwenyewe ujumbe kupitia mawakili wanapoenda kujadili nayo kesi yao. Hakuna kesi zaidi ya malengo ya kumfunga mwenyekiti Mbowe, na umeona mapingamizi yote halali
Mm. Mm.
jaji anayatupilia mbali. Kwa maana yake ile imekuwa sio court of law, imekuwa ni court of opinion.
Ndio. Mhm.
Unaangalia jaji anavyojicontradict kati ya pingamizi moja na pingamizi la pili. Kinachoendelea sasa hivi mahakamani contradiction ya hukumu ndogo za jaji mwenyewe anazozitoa.
Ndio.
Anahukumu hivi asijue mbele kitatokea jambo lingine, kwa sababu hii kesi waliitengeneza, lakini waliitengeneza ghafla na walitengeneza haraka haraka.
Mm. Haraka haraka.
Nafikiri baada ya ile movement ya katiba tunamsimamishaje Mbowe pamoja na Chadema, walitengeneza haraka haraka ile kesi, kwa hiyo hawakupata muda wa kuitengeneza vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna hata kama wangeitengeneza vizuri, uongo huwa hauwezi kusimama. Sasa kwa vile mazingira yote yanaonyesha mahakama kuu inayosikiliza shauri hilo sio mahakama ya sheria na haki, isipokuwa mahakama ya opinion. Maana yake mwenyekiti angeruhusu opinion zao zifanye kazi. Haya mambo watu wanaweza wakasema, mheshimiwa, wewe unasema hivyo kwa sababu hauko magereza.
Mhm. Ndio.
Wanasema wewe mheshimiwa unasema hivyo kwa sababu hauko mahabusu. Mwenyekiti kuwa mahabusu ni watu wengi sana wako mahabusu. Yeye yuko physically na spiritually, lakini sisi wengine nafsi na roho zetu ziko magereza.
Ndio.
Depression, mawazo mengi, sio mawazo tu ya mwenyekiti, kama alivyosema Fatma, ni mfumo mzima wa sheria na haki unapokuwa jeopardized kwa kiwango hicho, unajiuliza ni nani atakuwa salama tena katika nchi hiyo.
Mm.
Yaani unaangalia jinsi kesi zinavyoendeshwa, jinsi ushahidi unavyoletwa, jinsi jaji anavyojaribu kutaka kubeba waamini, kubeba serikali.
Ndio.
Unaona attitude inayojengwa ya state attorney.
Mm.
Kazi ya mawakili mbele ya mahakama ni kuielekeza mahakama kupata haki katika misingi ya sheria, lakini kazi ya mawakili wa serikali katika mahakama zetu ni kama wana personal conflict na mshtakiwa, yaani kuhakikisha wanataka mshtakiwa afungwe no matter what.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa wao na wenyewe wameingia kwenye kauli ya rais ya kwamba kuna watu wengine wameshakuwa convicted, yaani wameingia kwenye kauli ya rais.
Mhm.
Kwa hiyo wanataka kuimplement na kuona kwamba Rais Samia anashinda kauli yake dhidi ya mahakama, na hilo ndo tatizo kubwa sana ambalo limeigawanya sasa hivi mahakama na limeigawanya nchi katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza ambalo lilifanya arresting, likawa halina cha kufanya, lilikaa na mwenyekiti Mbowe karibu siku 5, wakaenda wakaachia washtakiwa wengine ili kuwafanya, yani unamkamata mtu kwenye uhalifu, unamkamata na noti feki, alafu unatafuta mashahidi, unakuwa blinded kiasi cha kwamba unakwenda unamwambia ule mtu, sisi tunakuachia, lakini baada ya kukuachia tutakachotaka ufanye ni uje uwe shahidi, na waone aibu, wanamleta mahakamani kuwa shahidi.
Ehe. Mhm. Nakumbuka. Mhm. Mhm.
Unakumbuka habari ya ule Kaaya? Kaaya alikuwa amekamatwa kwa makosa ya kukutwa na neti feki za bandia, akafunguliwa nafikiri kesi ya kutakatisha fedha na kesi ya kukamatwa na noti feki za bandia.
Ndio. Mhm.
Lakini yule mtu baadaye anakuja anaachiwa, wakati mwenyekiti anakamatwa, huyu mtu anaachiwa, analetwa mahakamani, anakuja kuwa shahidi.
Mhm.
Maanake ameongwa, amepewa rushwa ya uhuru, amepewa rushwa ya kuwa huru, na nchi iko kimya, inaona ni jambo la kawaida kabisa, ni jambo la utulivu kabisa, na this is very sad.
Ndio. Mm.
Sasa ukiangalia mashahidi wanaozidi kuja na ukiangalia mashahidi wanaotengenezwa, unaangalia jinsi hoja zinavyojengwa mahakamani, unaona jinsi jaji anavyotoa maamuzi kadha wa kadha, amini juu ya mapingamizi kadha wa kadha, una realize kwamba kuna maelekezo.
Yeah, ukweli. Mm. Ndio.
Maria, nilisema hapa tena, nasema leo kwamba yako maelekezo, lakini maelekezo kwamba labda mfungeni.
Mhm.
Mandela alikaa jela miaka 27. Ukianza kuleta historia ya watu ambao wamepasivia prison, wakina Raila ni wengi sana.
Ndio.
Kesi ya Mbowe inalenga uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Mm.
Na tunafahamu kuna baadhi ya watu wameitwa, wanaambiwa bana, mimi nilikuwa sina shida na Mbowe, niliahidi hata kumrudishia baadhi ya vitu vyake kama vimepotea, na nilitoa hata maelekezo kwamba akaunti zake zifunguliwe, lakini yeye ananidharau mimi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Angekuwepo Magufuli, yeye angeweza kufanya movement za katiba.
Mhm.
Sasa ukiona viongozi wakuu wa nchi wanakuwa na hiyo concern, maana yake wana push kwenye line of compromise.
Ndio.
Namfahamu mwenyekiti mimi, mwamfahamu mwenyekiti. Mwenyekiti ni mtu atakubali kufia jela, na ndio maana watu wote wanaokwenda kumtembelea amewainsist katika kutafuta katiba bora, na anasema napata tabu na mateso si kwa sababu ya wenye mamlaka wana nguvu, ila isipokuwa wenye mamlaka wana nguvu kupitia katiba ya kutuadhibu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa angalia kwa mfano hicho kilichokutwa kwenye dayari hiyo ya huyo shahidi.
Ndio.
Shahidi ameandikiwa maswali na majibu.
Mhm.
Alafu
Na ndio nilikuwa nasema hata kwa shangazi Fatma kwamba hiyo sio ushahidi dhidi ya Mbowe kwamba Mbowe kaiandika, bali ni shahidi.
no, ni shahidi. Shahidi huyu amefundishwa cha kusema, maanake kwa sababu shahidi ametengenezwa na hajui cha kusema, na watu wanasema kwanza sio polisi wa Central, ni polisi wa Oysterbay. Ameandikiwa maswali na majibu kwenye diary.
Mm.
Jaji anakuja anasema bana, hii haina shida, tuendelee.
Mhm.
Mtobezi anasema no, hebu tusome tu nini kama kuna kitu kimeandikwa. Kinasomwa, unakuta imeandikwa maswali na majibu mpaka jina lako nani.
Mhm.
Yaani unajua ukiona mpaka shahidi unampeleka mpaka kwenye hizo preliminary issues ndogo ndogo hivyo, it's a really shame. Alafu hayo mambo yanaonekana, jaji unaita kesi chemba, hebu njooni huku chemba tuongee.
Ndio.
Na mimi niwaombe mawakili wetu sana, na ni of course tumeliongea hivi katika vikao vya chama, na niwaombe mawakili wetu sana, wanapaswa kuwa wanaharakati wa haki za mshtakiwa mbele ya mahakama.
Ndio. Mhm.
Tunafahamu mawakili wana utaratibu wao ambao huwa wanaufanya, lakini utaratibu any procedures ambayo ina kill justice, that procedure should never be entertained.
Mhm. Mhm.
Yaani utaratibu wowote ambao unaua ama unataka kuua haki, utaratibu huo usiwe entertained.
Mhm. Mhm.
Mi babangu ananiambia usiombe ruhusa kutenda jambo jema, na wao wasiwe na hofu kuzuia mambo yanayoendelea pale mahakamani.
Ndio.
Mimi ningekuwa mwenyekiti, hatua ya kwanza kabisa, na naendelea kuinsist na nashauri ni kumkataa ujaji kwa kuangalia hizo hukumu mbalimbali ambazo zimekwisha kutoka. Anaweza akakataa kujitoa.
Ndio.
Hatua ya pili, mawakili hawawezi kujitoa kwa sababu mawakili wanaona wanapashuu mpaka mwisho. Mimi ningeondoa mawakili mahakamani na nikatoa sababu za msingi za kwa nini naondoa mawakili wangu mahakamani.
Ndio.
Nikakaa kimya, nimruhusu jaji pamoja na mwendesha mashtaka wa serikali, yani hawa wanasheria mawakili wa serikali waweze kumfunga Mbowe.
Mhm.
Anatakiwa kufungwa si kwa sababu nyingine yoyote ile, ni kwa sababu ya uchaguzi wa mwaka 2025. Na unaona kwamba mpaka anakamatwa kiongozi mkuu wa upinzani kabisa nchini ambaye amebaki kuwa strong na kuongoza watu katika haki na katika kweli bila hofu, na kwa kupita kwenye mateso makubwa, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa pesa, kuteswa, kudhalilishwa, kufungwa, lakini hakuwahi kuyumba katika msimamo wake.
Mm. Ndio.
Amekuwa ni mwenyekiti wa Chadema.
Mhm.
Kwa hiyo kuna shida kubwa mahakamani, kubwa sana, na wasiwasi wangu kama mimi wangekuwa wanaweza labda pengine wangefanya mpango wa kumuua Mbowe kuliko kuiua mahakama, kwa sababu ukiua mahakama unaua future, unaua future ya nchi hii, unaua future generations.
Ndio. Mm.
Mahakama ya Tanzania inakufa sasa hivi, hakuna mtu mwenye imani. Mahakama inapata aibu kubwa mahakama alafu kumbuka, hii sio magistrate court, hii sio primary court, hii ni high court.
Mhm.
Hakuna kuwaje inapopoteza uadilifu wa mahakama. Angalia Kenya, nimeona leo Kenya George Kinoti DCI, mkurugenzi
Ndio. Mama shtaka. Ah, no, not mashtaka. No,
wa upelelezi wa mashtaka ya jinai, George Kinoti amehukumiwa.
mashtaka ya jinai. Mm.
Teua wale mfanya uteuzi wale majaji ambao tulikuwa wameletwa na tume ya kimahakama, sisi tunakwenda kuwateua wenyewe.
Mhm.
Amini Uhuru, Rais Uhuru inabidi ya apili atafute wakili ya apili, yani rais inabidi ya apili aweke wakili kushindana kwenye mahakama ya rufaa, sio kuamuru ama kuumiza majaji.
Mm.
Angalia aina hiyo ya mahakama.
Ndio.
Unakosaje mwekezaji? Angalia aina hiyo ya mahakama, unakosaje watu wabunifu? Kwa sababu hofu inaua innovations. Uncertainty huwa ina kill creativity. Sasa ndio maana utakuja kurealize kwamba hata katika Afrika Mashariki Kenya wataendelea kumove sana. Of course hatushindani kuwashinda Kenya, tunashindana kufikia kwenye kilele cha maisha bora, na wao nafikiri target yao ni kufikia huko. Lakini hata ukiwa tu Nairobi ama ukiwa Mombasa, attitude ya watu, uelewa wa wananchi, uelewa wa raia, unaona kwamba kuna understanding kubwa sana kati ya watu wa chini wa Kenya na watu wa kati, yani mtu wa chini wa Kenya ana understanding kubwa sana kuhusu human rights kuliko middle class na upper class ya Tanzania.